Mtazamaji unayeendelea kufuatilia matukio haya, sasa na kusogezea yale ambayo yalizungumzwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye pia alikuwepo katika ibada maalum ya kumweka wakfu askofu wa KKKT Dayosisi ya Konde, Askofu Geoffrey Mwakihaba. Moja kati ya mambo ambayo aliyazungumza, na hii ni kauli yake ya kwanza kabisa kuizungumza ambayo ninakusogezea sasa, alisema kwamba wale ambao wanaingia kanisani kwa ajili ya kuleta vurugu watanyooshwa kama rula. Huwezi kwenda kanisani unapanga, unashoka, vitu hivyo hatuvitarajii kanisani.
Tutawanyoosha kama rula. Haiwezekani unakwenda kanisani na panga. Haiwezekani unaenda kanisani na shoka. Shoka lina kazi gani? Sisi tunachoamini hapa kuna msalaba, kuna pete, kuna kiti, na tuna kofia yetu ile ambayo ni chini. Lakini mapanga na marungu sio sehemu ya kanisani. Kwa hiyo ni wasihi wale waumini ambao wanapenda mapanga na marungu, RPC yuko hapa. Yaani usisite kuchukua hatua, ni wa amani. Na tuendelee kuihubiri amani wakati wote, hasa kwenye kipindi hiki ambacho tunakuwa tuko kwenye ibada na wakati ambao hata baada ya ibada tuendelee kuhubiri amani.
Mimi niliyekuwa na kusogezea yote haya na niseme asante kwa kuendelea kufuatilia. Naitwa Fidia Tinga. Endelea kufuatilia channel hii, lakini pia hakikisha umebonyeza alama nyekundu neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuweza kufuatilia mengi zaidi. Asante na barikiwa sana.